Sana.
Sijaongea. Speaking about new talent, tuko na msanii mwingine ambaye hatari sana.
Oh yeah?
Oh yeah?
Yeah.
New signee, new member.
New member.
Yeah.
Noma sana, hatari sana.
Damn.
No, yeah.
Dogo mkali sana, anajua sana.
Anakuwa introduced lini?
Soon.
Oh yeah.
Soon.
Yeah, kila kitu kipo tayari, ma sijui photoshoot, sijui album, EP, everything is ready. So
Okay.
Okay.
nadhani so muda mrefu tutamtambulisha na watu wataelewa kipaji chake.
Yeah, but what made you kuwa na huo moyo tena wa kufanya hivyo? Kwa sababu we're talking about Mac Voice ambaye kiukweli ana disappoint ukisikiliza story kama hizo, si ndio?
Yeah. Yeah, kweli.
Na mtu akavaa viatu vyako.
Yeah.
So hiyo nguvu umepata wapi tena?
Hiyo nguvu wewe tu. Unajua unaposaidia mtu au mtu anapopata hata cent kutoka kwako, it's a blessing. Kwa sababu pia na yeye anasaidia watu wengine. Kuna watu wengine na familia zao, mtu mwingine anasaidia mama yake, anasaidia ndugu zake, anasomesha wadogo zake kupitia tu ile talent yako. Imagine mimi nimeingia hapa na watu wangapi?
Yeah.
Na watu wana maisha yao, lakini wanaweza kupata chochote kitu kupitia mimi. So blessings zinakuwa ni nyingi na ni vizuri sana kushikana mikono, kwa sababu kuna watu wengine mtu ana talent na ile talent yake yeye ndo msaada wa maisha yake na ndugu zake. Kwa ukiweza wewe kumsaidia, maana yake umesaidia generation.
Umeokoa familia nzima pale.
Umeelewa? Sijui kwa hatufanyi kwa sababu tunataka sifa na mimi na msanii. Unafanya kwa sababu unamtengenezea njia mtu mwingine.
Njia ya.
Hata Mac Voice angekuwa hawezi kwenda Tarime au aende sehemu fulani akaperform alafu ile ni riski anapata ambayo pia naye inamsaidia in one way or another.
Yeah.
Sure.
Umeelewa? Sijui ni kwenye ukija kwenye mindset ya biashara it's not right, kwa sababu anatoka kwenye mikataba, lakini nachukulia kama mdogo wangu. Na ujue kila chochote mimi nafuatilia. Unaona ile clip wanasema ya chaka tu chaka, kama
Taka.
Yeah.
alikuwa kaka sehemu, sio anasema kwenye banda la nini.
Kama zizi.
Nilifuatilia pale, pale ni wale watu ni wa madini. Niambia ni watu wa madini, watu wa migodi. Walimpa hela nzuri tu.
Wale wana vibunda wale.
Njoo tuimbie mdogo wangu. Alichukua mlima mzuri tu. Clip haikuwa nzuri lakini malipo nadhani
Yeah. Yalikuwa mazuri.
Yalikuwa mazuri.
yalikuwa mazuri. So
Yeah.
Yeah.
it's not bad.